Neno la Mungu ni kama mtaji wa biashara. Kama ambavyo mfanyabiashara hutafuta kwanza mtaji na kisha huuwekeza mtaji huo katika biashara na baadaye biashara hiyo humpatia faida kubwa, ndivyo ambavyo mwana wa Mungu kwa kila anachofanya anapaswa kwanza kuanza na neno la Mungu. Kwa chochote anachofanya, kiwe ni kikubwa au ni kidogo, iwe ni kukoroga uji kwa ajili ya mtoto au ni kutoa hotuba mbele ya maelfu ya watu, kwa kila anachofanya mwana wa Mungu huanza na neno la Mungu, huendelea katika neno la Mungu na humaliza katika neno la Mungu. Na kama ilivyo katika biashara, mwishoni mtu hupata faida, basi pia neno la Mungu kama mtaji wa kile unachokifanya utazaa faida. Faida hiyo ni nini? Sio fedha, bali ni utukufu wa Mungu kudhihirika kupitia kile unachokifanya. Hii ndiyo faida, au niseme mafanikio ya mwana wa Mungu.